Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Kauli ya serikali inaweza kusema kwamba mamlaka ya maji Mbeya itakuja kuanza mara moja kazi hii kuanzia mwezi wa pili mwanzoni, kwa sababu usanifu ndio umekamilika kwa sasa hivi, na sasa tutatoa, ninawapa mwezi mmoja wa maandalizi wakati wanasubiri fedha kutoka wizarani, kwa sababu huu mradi utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 milioni 500. Tutaenda kufanya utaratibu wa kuona kwamba wizara tutaleta fedha kwa awamu. Hatutaweza kuleta fedha yote kwa mara moja, ila tutaleta fedha kwa awamu ili mpaka kufika ndani ya mwaka mmoja, ina maana Disemba 2021 mradi huu uwe kwenye hatua kubwa ambayo sasa wananchi karibia wote wa mji wa Kyela na Kasumulu waweze kupata maji safi na salama. Lakini tunaongelea mradi design inaonyesha ni mwaka mmoja na nusu. Mimi naongelea mwaka mmoja wa kuleta maji kwa wananchi wa Kyela mjini na Kasumulu. Bado tuna uwezo ndani ya miezi 6 angalau mabomba yakaanza kutoa maji kwa wananchi, alafu ujenzi wa miundombinu mingine ikawa inaendelea kujengwa kwa kasi angalau ndani sasa ya miezi hiyo 12. Na hili litawezekana kwa sababu ndani ya miezi 6 tutakuwa tumeshaondoka kwenye hiki kipindi cha msimu wa mvua, tutakuwa tumeingia kwenye msimu wa kiangazi ambao maji haya hayatahitaji matibabu zaidi kwa sababu yatakuwa yametulia, yako vizuri. Kwa hiyo nipende kutoa neno la imani kwa wananchi wa wilaya ya Kyela kwamba sasa ukombozi wa maji katika mji wetu wa Kyela unakuja, na kwa sababu serikali hii ya awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nia na kiu yake ni kuona kwamba wananchi wote wa pembezoni mwa miji pamoja na wale walioko katikati ya miji wote wanaenda kupata maji safi na salama bombani. Na sasa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa utayari wa kuweza kutuletea wana Kyela sasa bilioni 3 milioni 500 ili mradi huu uweze kukamilika. Tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuona kwamba fedha zitaletwa kwa awamu hadi kuona kwamba mradi huu unakamilika ndani ya wakati. Wananchi wamezoea kusikia matamko lakini utekelezaji ukawa haupo. Hii ni awamu ya tofauti kabisa na watendaji ni wa aina ya tofauti kabisa. Tutahakikisha tunasisitiziana na kusimamiana sisi wenyewe kwa wenyewe kuona kwamba mradi huu unaenda kutekelezwa ndani ya wakati. Lakini mamlaka ya maji Mbeya, mkurugenzi, ninakupa nafasi ya mwezi mmoja wa Januari ujiandae na kazi ndogo ndogo za hapa uzianze mara moja, wakati ukisubiri fedha kutoka wizarani zitakazoletwa kwa awamu.
Zangu, Kyela kuna tatizo kubwa sana la maji. Hili tatizo ni tofauti na linavyoandikwa kwenye vitabu. Mara nyingi takwimu zinazoletwa ni tofauti na ukweli ulivyo. Mtu anaweza akakwambia pale mjini labda wanapata 80% au 70%, lakini ukienda kwenye ukweli maji yanatoka mara mbili kwa wiki. Sina maana itabidi uchukue 2 ya 7 uzidishe kwa 70, ina maana ni asilimia ngapi? 20 tu ndio wanaopata maji. Sasa mimi ninaomba ndugu zangu, serikali kupitia naibu waziri itusaidie, itoe pesa hiyo bilioni 3.599 itasaidia kutoa tatizo hili ambalo ni kubwa, na tatizo hili tukilimaliza, nataka niwaambie Kyela itakuwa ndicho kisima cha amani. Kyela tatizo lao kubwa ni maji. Kwa hiyo nimeomba sana, namuomba naibu waziri afikishe hiki kilio panapotakiwa, atupe pesa hiyo. Hiki chanzo kisisubiri Februari kuanza kujengwa, kianze sasa mwezi wa kwanza huu waanze kujenga, kwa sababu wataalamu wameshasema wana uwezo wa kuanza kujenga sasa hivi. Mwisho, naomba niipongeze sana serikali, lakini Niwapongeze sana wataalamu waliofanya usanifu. Hawa ndugu zangu wamefanya kazi kubwa. Hata nilipoonana nao mara ya kwanza niliwapongeza na nilisema sasa Magufuli amepata majembe yanayofanya kazi. Kwa hiyo naomba mkurugenzi, naomba sifa ziende kwa mkurugenzi na wataalamu wake wengine. Nataka niseme na kushukuru sana. Inawezekana kwa mara ya kwanza Kyela tunaenda kupata suluhu ya tatizo la maji.
Niseme kwamba suluhisho la tatizo la maji mkoa wa Mbeya, naamini kwa utendaji wako wa kazi uliko mzuri, ni Tanzania nzima inawezekana ikabaki historia. Tunaamini sasa hivi kina mama watatuliwa ndoo kichwani. Tulivyokuwa tukiomba kula, tulikuwa tukijiaminisha sisi kwamba barabara zitakuwa sawa, maji yatakuja, kila kitu kitaenda sawa.
Kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi, Chama cha Mapinduzi ndio kinachoisimamia serikali kutekeleza miradi mbalimbali, kwa maana kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Kimsingi mimi la kwanza ambalo nataka niliseme, nipongeze juhudi za serikali kutekeleza mradi, na kilichonifurahisha zaidi, tofauti na zamani wanafanya designing wanaenda kukaa muda mrefu, lakini hapa wamefanya designing na wanasema wanaanza kutekeleza kwa kile ambacho kinawezekana kufanya kwa sasa. Sasa kikubwa kuliko yote kama Chama cha Mapinduzi ni kupongeza serikali. Kwa kweli tunahitaji kuwapongeza sana. Naanza kuiona Kyela mpya ya watu kuwa na maji, na maji yana matumizi mengi. Maji kuna kuoga, maji kuna kunywa, maji kuna kufua, maji yani yana shughuli nyingi maji. Kwa hiyo maji ni uhai kwa ujumla.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.